Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Kuna wakati mmoja mwanzo mwanzo watu walipoanza kufundishwa kuwa ni katika sunna unapoingia makaburini uvue viatu. Pengine leo kuna watu wengine wasikia mara ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza mmoja katika masahaba alikuwa amevaa viatu makaburini. Hadith sahih, ya sahib as-sibtiyatayn wayhak ilqi sibtiyatayka faqad adhaita, wawaudhi wale maiti, usikanyage na viatu baina ya makaburi. Akamkataza yule sahaba. Wanawavyoni wasema ikiwa katika yale makaburi kuna miba, kuna vigai, waweza kuumia, basi wavaa viatu kwa dharura hiyo. Lakini ikiwa hakuna kile kilichokuwa na hatari, bimaana pale mahali pasafi, hapana mambo kama hayo, basi tembea bila viatu makaburini. Mara ya kwanza tulivyokuwa tukifundisha hii sunna, tukija makaburini ukavua viatu ukaviweka kando, ukaingia bila viatu. Siku moja mmeingia makaburini kwenye mazishi, bwana mmoja akaja nyuma yangu, simjui wala hanijui, anambia fungueni vitabu vizuri, tatembea uchi nyinyi. Nikaondoka pale aliko, nikaenda kwingine. Nimeondoka kabisa nikaenda kwingine, hata sikumwangalia. Akatembea akaja mpaka pale nilipokuja. Kuna peji nyingine hamjazifungua, mtatembea bila nguo hapa nyinyi. Nikampuuza ya pili, kaondoka, kaenda mbele. Wallahi mara tatu nafikiri. Kila saa nifuata pale nilipo, ananiambia maneno kama hayo. Sasa ulikuwa usawa, si ufanyie dhihaka na istihza. Mwanzo ungeuliza, mimi sina wazimu. Yani mimi nina wazimu nitoe viatu vyangu kule niingie nitembee bila viatu? Mbona huko kote mmetembea na viatu? Lakini si mwanzo uulize. Lakini mara nyingi watu wengi waingia katika maradhi kama haya. Ikiwa hii misikiti hatutaitumia kuwafundisha watu dini yao, hii ndio natija. Na ndio maana kuna bwana mmoja haishi mitaa mingine, vijana waswali msikitini lakini wanavuta bangi yao, ni wahuni kweli kweli. Kuna bwana mmoja ananiambia mimi, ananiambia bwana, misikiti yetu mingine bwana, hii ndio yachangia watu kuvuta bangi. Kwa nini usema hivyo? Asema hawaambii wale, hawaambii kweli jambo makosa, wala halitajwi kabisa katika msikiti. Bimaana ikiwa misikiti yetu hatutawaamrisha watu mema na kuwakataza maovu, kuanzia kuamrisha tauhid na kukataza shirk, kuamrisha sunna na kukataza bid'a, kisha kuamrisha watu kufuata mambo walioamrishwa na Allah na kuwakataza na maasiya, lini watu wataelewa ikiwa hawaambiwi? Ni kweli waweza kupata upinzani mwanzo, lakini fanya subra, endelea katika kufanya da'wa. Ndiyo hali ya da'wa, wasbir ala ma asabak. Na hapa ndio kuna asabru ala al-adha fihi, kwa sababu huwezi kuwalingania watu wewe kisha watu wote wakakubali kile unachokisema. Wako watakaokubali na wako watakaopinga. Na ndio maana usema, namalizia, mara nyingine usema, ikiwa wewe wataka kila mtu akufurahikie, nenda kauze askirimu. Na pia si watu wote watakufurahikia. Ikifika siku ya baridi watakwambia wewe watakuua watu, wewe watakututia kifua, wewe utatutia maradhi. Hautasalimika na maneno ya wanadamu hata siku moja. Hawakuridhia mpaka wamemfanyia washirika Allah subhanahu wa ta'ala, watakuridhia wewe? Ridha an-nas ghayatun la tudrak. Kwa hiyo wewe zungumza ile haki, atakayekubali alhamdulillah, atakayekataa muombee Allah subhanahu wa ta'ala muongoze.